Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP.
Vipi baby, mbona usiku usiku? Kuna tatizo?
Kwani napangiwa muda wa kuja kwako au?
Karibu, pita.
Zebuu, ulikuwa unaongea na nani saa 6 za usiku? Tena kwa muda mrefu sana.
Nilikuwa naongea na mama.
Ulikuwa unaongea na mama eh?
Ndiyo.
Okay, na jana nilikupigia saa 7 za usiku. Ulikuwa unatumika mfululizo muda mrefu sana. Ulikuwa unazungumza na nani?
Baby, nilikuwa naongea na baba.
Zebuu, unaniona mimi ni mpumbavu, si ndio? Kesho nitakupigia utaniambia kwamba ulikuwa unaongea na shangazi, si ndivyo?
Asa kipi hapo kinakufanya unakuwa mgumu kuelewa KP wangu? Au nimpigie baba simu hapa sasa hivi muulize kama nilikuwa siongei naye?
Zebuu, unajua kabisa siwezi kuongea na baba yako na ndio maana unajidefense, si ndivyo?
KP, na kwa nini hauwezi? Wakati baba kila siku anataka nikupeleke akakuone, lakini hutaki, unapiga chenga, mara nitaenda leo, mara nitaenda kesho. Kama unanipenda kiasi hiko, twende nyumbani ujitambulishe.
Acha kunitoa nje ya reli Zebuu. Unataka nije kwenu kujitambulisha na majanga yenyewe ndo kama haya. Unaongea na simu hadi saa 8 za usiku, si ndivyo?
Baby, kama unielewi basi mi nimechoka, nasikia usingizi. Okay, utalala hapa au narudi kwako? Nijibu KP.
Okay, nitalala hapa.
Okay, twende. Karibu baby. Baby bana, tupumzike. Sasa hivi saa 8 usiku, ushakuwa mkubwa huu. Tulale, haya mambo mengine tutazungumza kesho. Tizama, usiku umekuwa mkubwa sasa hivi saa 8 hii, tuko macho.
Sawa.
Pita ulale.
Karibu chai mpenzi.
Asante.
Bebe,
Yes.
unaonekana una mawazo, bado unawaza yale yaliyotokea jana?
Hapana, niko sawa.
Okay. Kunywa chai.
Thank you.
Baby, samani. Shoga yangu, yule jamaa amenitumia message hapa sasa hivi, anataka tuonane baadaye mchana. Kaniambia nifike kwake kabla jua halijazama. Yaani huwezi kuamini shoga yangu, huyu naye kaja hapa toka jana usiku. We, yule jamaa lazima nionane naye, huyu nitajua jinsi ya kumchenga. Aya basi shoga yangu, kata simu asije akatushtukia. Yupo huko. Aya, baadaye baadaye.
Vipi baby?
Najisikia vibaya baby, tumbo kidogo linanivuruga.
Mm. Oh, pole mpenzi.
Asante baby. Endelea kula.
Ah, mimi nakula mbona? Hamna shida. Baby, mbona umependeza hivyo?
Kweli baby.
Mhm.
Asante, naenda kwenye kikoba.
Oh, naweza kukusindikiza?
He, baby, mpaka kwenye vikoba? No baby, kule huwa tunakutana wanawake watupu. So we pumzika, cheki cheki movie, then mimi sintochelewa kurudi. Sawa baby?
Okay, utanikuta na kusubiri.
Okay baby, love you. Mwah. Bye.
Okay, bye. Oya Kisai, umefika wapi babu?
Nipo huku chini maeneo ya dukani kwa Mangi.
Fanya haraka mwanangu, ndo naondoka, fanya haraka.
Poa poa, nakuja hapo dakika 0.
Poa poa poa.
Oya babu, mwenye macho haambiwi tizama.
Kudadeki twenzetu pale pale Kisai. Leo ndo atajua mashetani ya Kigoni yapoje twenzetu.
Karibu sana nyumbani mume wangu mtarajiwa. Kwa kipindi kirefu umekuwa ukiogopa sana kuja nyumbani kwetu. Lakini leo katika siku yako hii ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako, nilijua tu lazima utakuja. Na pia nimeichagua siku ya leo kama utambulisho kwa familia nzima. Karibu sana kipenzi changu. Huyu hapa ni babangu kipenzi, anaitwa Mr. Dibozi Manuva. Huyu hapa ni dadangu, anaitwa Sheila, na yule pale ni kakaangu anaitwa Liko. Yule pale ni kakaangu mkubwa anaitwa Suraj. Wow. Yes, hawa hapa ni wadogo zangu, mmoja anaitwa Nora na mwingine anaitwa Karen. Karibu sana nyumbani baby. Meet my family.
Ulikuwa unajua hii kabla?
Ya, ndo maana halisi ya surprise. Shemeji alinipanga mchongo mzima mapema tu, kwa hiyo nilikuwa naelewa kila kitu yani.
Kijana, karibu sana nyumbani mkwe wangu mtarajiwa.
Asante.
Kwa muda mrefu sana binti yangu amekuwa akinipa taarifa kuhusu uwepo wako. Leo nimefurahi sana kukuona hapa nyumbani. Karibu sana.
Asante baba.
Naam kijana, karibu sana nyumbani kwetu. Nyumbani kwa kina Zebuu ndio nyumbani kwenu pia. Usiwe na shaka hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote, ukija hapa utakuta mashemeji zako, utakuta wakwe zako, eh? Kuwa na amani bwana. Kubwa kabisa la msingi ambalo hupaswi kulisahau ni wewe kuja na wakubwa kuchukua chombo hapa rasmi, eh jamani, au unaongopa? Maana nimepata taarifa zako umekuwa una hofu hofu, una hofu kuja, una hofu nini, na yote haya yanatokana na kwamba bado hujataka kujirasimisha.
Jamani, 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 jamani.
Hivyo kijana, unakaribisha sana.
Mambo asiwe mengi. Muda wa keki huu.
Kaka mkubwa huyo.
Muda wa keki huu. Keki ikatwe iliwe.
Naam, karibuni sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear KP. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear KP. Happy birthday to you.
Njoo na mimi nikimpaka huyu.